Ni matumaini yangu u mzima wa afya na asante kwa kutazama Top Plus TV. Umetoka kwenye mihangaiko yako na shughuli zako mbalimbali za kimaisha na umeenda kanisani na mwingine ulikuwa saiti na kwenye shughuli mbalimbali. Karibu sasa tuweze kujumuika sote kwa pamoja katika kipindi kizuri cha mahusiano ambacho kinakuwa kinakujia kila Jumapili, alafu kinarudiwa siku ya Ijumaa saa 4 kamili za usiku. Jina langu naitwa Tina Mtua, nitakuwa nawe sambamba kabisa ndani ya dakika 60 za kuweza kufahamu mambo kadha kadha yahusuyo ndoa. Lakini leo kama kawaida niko na Dr. Love. Dr. Love ambaye basi siku ya leo tunaenda kuangalia muunganiko wa mwanamke na ardhi. Muunganiko wa mwanamke na ardhi, tunaenda kutazama kwamba kwa nini kuna muunganiko kwa mwanamke pamoja na ardhi na inahusiana nini katika swala zima la ndoa.
Mm.
Huu muunganiko wa mwanamke na ardhi una mahusiano gani na ndoa, swala la ndoa?
Mm. You know, neno. Karibu sana ambao unanisikiliza leo, nataka tuongee vitu kidogo kuntu
Konki.
vya ndani kabisa. Muunganiko kati ya mwanamke na ardhi. Unajua ardhi nayo ina jinsia ya kike.
Haya mashikolo mageni tena mapya kwangu.
Ina jinsia ya kike. Ndio maana katika lugha ya Kiingereza ardhi inabebwa na kitu she, na mwanamke ni she.
Kivipi?
Ardhi huwezi ukaitumia he. Kwa hiyo she's beautiful country. Kwa nini? Kwa sababu ina ardhi, ardhi ni ina jinsia ya kike, inapokea mbegu na vile vile ndani ya mbegu, ndani ya ardhi inatoa maisha mapya kwa mbegu.
Aha, hapo nimeanza kukuelewa. Tuendelee.
Ehe. Kwa hiyo ardhi ina tabia hiyo, inapokea mbegu na wataalamu wanasema lazima ioze ile mbegu, lakini ikishaoza ardhi ina nguvu ya kuingiza maisha mapya ndani ya kile kiumbe, ukakuta inachanua namna hii. Kwa hiyo ni mwanamke, ardhi ni mwanamke mzuri sana, anatakiwa kutunzwa, anatakiwa kupendwa, anatakiwa kuhudumiwa vizuri. Na Mungu akamwambia, Bwana, itunze ardhi, ipende ardhi, ilime ardhi. Kwa hiyo na unaweza ukaipandia mbegu unaoitaka. Mwanaume ana mbegu, lakini mwanamke ana tumbo ambayo inaweza ikaipa maisha ile mbegu. Ni sawa na ardhi ambayo unapoitumia ile mbegu, yani unaona kabisa hii mbegu ina matumaini, lakini ardhi ina uwezo wa kuipa maisha ile mbegu, au ina uwezo wa kuiua ile mbegu.
Tukirudi hapo Sylvester, umezungumzia swala la ardhi ni mwanamke na mwanamke ni ana muunganiko na ardhi, na nikarudi katika swali langu kwamba linahusiana nini na swala la ndoa katika hiyo ardhi.
Mm. Mm. Mm.
Unaifananisha ardhi na mwanamke kwa sababu ardhi inapokea mbegu na mwanamke anazaa.
Mm. No, ndo kuna vitu vingi ndo naichambua sasa ardhi hapo naichambua. Katika kazi ile Biblia inasema kwamba uitunze, uilinde, sawa, uilime. Mungu anaiwekea ulinzi, aliweka vitu vitano pale, alimpa vitu vitano Adam kwa ajili ya kuifanyia kazi nini? Ardhi. Na mwanamke, unajua ardhi ndio, kwenye ardhi ndipo kuliko na ndoto ya huyu mtu. Ndoto ya mwanaume inahitaji ardhi. Kwa hiyo yeye ili ile ardhi imfanyie vizuri inabidi aihudumie ardhi. Kwa hiyo mwanamke amekuja kwa mfano ardhi, na mwanamke ana agano kubwa sana na ardhi kuliko mwanaume. Mwanamke anapojifungua mtoto, damu na maji vinatoka. Damu ni ishara ya agano kati ya mwanamke na udongo. Maji ni ishara ya maisha. Kwa hiyo yule mtoto anayetaliwa kwa mwanamke, mwanamke anamconnect yule mtoto automatically na ardhi iweze kumpokea, iweze kumpa maisha. Kwa hiyo tamko la mama Ndio ambalo linaweza likaendesha maisha ya huyu mtoto. Tuko pamoja? Kwa hiyo sasa Mungu anachokiangalia, ndio maana Mungu Yesu alipotaka kuja duniani hakuhitaji kupitia mbegu ya mwanaume, lakini alihitaji tumbo la mwanamke. Maana tumbo la mwanamke linaweza wakati damu inaanza kuumbika mle ndani, wataalamu wanaweza kuelezea jinsi mtoto anavyoumbika, yaani kinakuwa kidamu, kinanyoka, kinakuwa kama kimdudu hivyo hivyo mpaka mtoto, lakini at the end yule mtoto anatoka na kilo 3, kilo 5, na mtoto anasikia na kila kitu, nywele, kucha, kila kitu kinatengenezeka ndani ya tumbo, tunaita miracle womb. Tumbo la mwanamke ni tumbo la kimiujiza, ni kiwanda cha Mungu.
Na ardhi bado sijapata jibu.
Ndio tunakwenda. Kwa hiyo ile mbegu inapokuja, ina maana inakuzwa. Inakuzwa. Na haiji hivi hivi, inabidi uihudumie. Unahitaji uwe makini na mwanamke, usimpe stress kipindi cha nani, cha ujauzito, kumtengeneza awe na amani, kuchukuliana naye, kwa sababu anapoumia huyu mwanamke kiumbe kinaumia. Ndio maana hata unapoenda kwenye ardhi, unapoenda kupanda mbegu, ukimaliza lazima ulihudumie lile, upalilie, unyofue nyofue majani, umwagilie. Kuna vitu vingi ili upate kitu chema. Kama unavyoihudumia ardhi, ndio unakaza kumhudumia mwanamke. Kuna kitu hiko. Na wazungu wanasema kila mwanaume mwenye mafanikio duniani yupo mwanamke nyuma yake. Kwa nini? Ni mwanamke pekee ndo mwenye nguvu ya kuiendesha mazingira. Mwanamke ndo anaweza kubadilisha mazingira yoyote duniani. Ila sehemu ambayo mwanamume anakufa ni pale ambapo anapotishiwa na mazingira. Leo nimeenda mjini, nimerudi sina hela na stress. Mwanamke ameenda mjini, anarudi hana hela, anacheka. Ndio maana maandiko yanasema mwanamke anayejielewa, mke mwenyewe hucheka wakati ujao. Bado tujanielewa, naendelea kuchambua. Sasa ukiangalia vizuri kwamba unamuona huyu mwanamke, yaani mwanamke ana uwezo wa kuendesha mazingira yoyote. Ndio maana wanawake wawili watatu wakikamatana tu wakahubiri wanaitwa majeshi. Lakini wanaume watatu kujipanga mia si ni wagambo. Tuna utofauti mkubwa kwamba yani Mungu analiona ni jeshi, yani mwanamke ni jeshi la mtu mmoja, ana uwezo wa kuhakikisha mambo yakawa sawa. Alafu mwanamke huwa hakatishwi tamaa na historia. Wale wasomaji wa Biblia, naweza nikaongea na mtu mmoja katika nchi ya Moabu, mwanamke mmoja hivi, siwezi kumtaja, wewe unaweza kumtaja, na wasomaji niwape kichwa, mtafute huyo mwanamke wa namna gani. Huyo mwanamke alikuwa na mume wake kule na watoto zake kule katika nchi ya Moabu. Wakafa watoto, akafa mume, akabaki na wakwe zake wawili, Ruthu pamoja na Orpa.
Mkwe.
Huyu mwanamke sitaki kumtaja ili watu waanze kuhangaika vizuri. Huyu mwanamke aligundua, alisikia ya kwamba Bethlehem kuna neema kule, kuna kitu kimefunguliwa huku. Hii ardhi imemtesa, hii ardhi imeua watoto zake, imeua mume wake, imeharibu ndoto yake, lakini kuna ardhi ya Bethlehem inamhitaji. Siku alipoamua kuchukua maamuzi ya kwenda, Orpa alikuja akambusu yule mama, anakumwacha.
Na kumwaga.
Yule mama hakuangalia, ijapokuwa alikaa na wale wakwe miaka 10, 10 good years. Hakuangalia historia ni muda gani nimekaa naye, aliangalia wapi ninapokwenda. Mwanamke mwenye maamuzi haumizwi na historia. Haumizwi na historia. Kwamba yani huyu alikuwa vipi au vipi? Kwa sababu mwanamume alikuwa malaya, sio nini. Mwanamke mwenye anayetaka kufanya mabadiliko hateswi na historia. Mwanamke ni mwanamke ambaye tunamuita ni game changer, yuko pale kwa ajili ya kuibadilisha historia, kuiandika historia mpya. Kuna watu wengi ambao wananisikiliza sasa hivi na ni wanandoa, wanawake wamechangia kuzibadilisha historia zao kabisa kabisa,
Waliokubali kushauriwa.
waliokubali kushauriwa na wenye, unajua kuna wanawake wenye uthubutu.
Maana kuna wengine wabishi hawataki kushauriwa.
We mwanamke ukatai, unajua mwanamke, wataalamu wa mahusiano wanasema hivi, Wewe kama anasema mwanaume kama hataki atataka, mwanamke akiamua hataki. Ila mwanamke hataki hata kama mwanamume anataka. Uamuzi wa mwanamke ukisema no, huwa habadilishwi na mtu. Ila mwanaume ni rahisi kubadilishwa na mwanamke na akafanya.
Kivipi hapa?
Mwanamke ana convincing power. Aliweza kumbadilisha Adam ijapokuwa ndio aliambiwa asile na akala. Ndio maana Mungu akagundua kabisa ndani ya mwanamke kuna convincing.
Hiyo ya kwenye Biblia
Hata leo hii sana una uwezo wa kumshawishi mtu yeyote.
kuna akili. Ndio maana Biblia ikamwambia mwanaume aishi na mke kwa akili, kwa sababu mwanamke ana akili kuliko mwanaume.
Na kwa sababu Mungu anajua hilo nalo nalijua. Sasa kuishi nalo mtu, ndio maana ukiona mpaka leo vijana wengine wanakataa kuoa, ina maana tuna akili pungufu. Unajua mwenye akili timamu lazima aoe.
Hilo nalo neno nakupigia makofi. Kwa hiyo vijana wote ambao hawajaoa mpaka leo wanakimbia kuoa na umri wa kuoa umefika, wamepungukiwa.
Umeona? Wamepungukiwa na akili. Wamepungukiwa na akili. Lakini wenye akili timamu unakaa na mwanamke.
Aha.
Kukaa na mwanamke unakaa na kiumbe ambacho kiliweza kucommunicate na nyoka. Sio masiala. Mwanamke ana uwezo kukaa na sauti yoyote na akaielewa. Umeinama anajua una huzuni. Umekuja unajicheka cheka cheka, anajua hapo nimegilibiwa, kuna kitu kinachoendelea. Yaani tunaishi na kiumbe kijanja kuliko nyoka. Alafu sasa Mungu kwa sababu anajua huyu mwanamke ana akili na ni mjanja, akampiga pini akasema ishi kwa hekima. Kwa sababu kama asingetumia hekima angetuweka uchi. Ndio maana unaweza kuona huyu mwanamke anajua vitu vingi vya mwanaume, lakini usikie kiinua kinywa chake na kuongea. Afu yeye ndo wa kwanza kuambia watu, kwa nini uambie watu habari ya mume wako? Na yeye ana issue kubwa za mume wake, na mume anahisi kana kwamba mke wake hajui, kumbe mke wake anajua. Watu wanasema mtu yoyote mkimya huwa anatunza kumbukumbu. Ukiona mwanamke haongei, unamfanyia haongei, usione ni mjinga, anazitunza kumbukumbu. Siku akisema aanze kuchambua, dunia inaweza ikamwadhibu mwanamke. Ukiona ndoa miaka 10 iko strong, jua kabisa kwamba mwanamke ameamua kupambana. Ukiona ndoa imekaa miaka 2 au siku 3 imekatika, ujue mwanamke amechoka mapema, maana ameisoma ramani.
Mtazamaji wa Top Plus TV, kipindi hewani ni mahusiano. Ndio kwanza tumefungua ukurasa. Tunaangazia nguvu ya muunganiko wa mwanamke na ardhi. Ndio tunaangalia, tunaenda huko. Mimi bado naendelea kujifunza, naamini na wewe pia unatamani kujifunza zaidi. Sylvester, umezungumza mengi sana. Lakini hebu turudi sasa kwamba unasema kwamba mwanamke anapojifungua damu na maji vinatoka. Vitu ambavyo hata Yesu Kristo vilitoka pia alipochomwa mkuki.
Ni connection hilo nalo. Na ilivyotoka nini alisema? Ilivyotoka tu kauli aliyoita ilisemaje? Mama, mtazame mwanao.
Mama mtazame mwanao.
Ina maana Kristo alikuwa anazaa taifa jipya, alikuwa anazaa kanisa. Kwa hiyo akakumbuka kwamba huyu mtoto ili awe safe anamhitaji mama mwenye uchungu na hiki alichokizaa. Ndio maana iko siku tutaangalia kwa nini wanaume wanakufa sana kuliko wanawake. Hata kwenye Biblia ni bonge la siri na Mungu amezungumza kwa nini. Hiyo iko siku tutaongelea.
Wanaume wanakufa kuliko wanawake
Kwa nini wanaume wengi wanakufa kuliko wanawake? Kwa nini Farao alisema wanaume wote wafe, lakini alisahau kuwaua wanawake?
kwa sababu alijua kwa mwanaume kuna nguvu.
Hakuna. Hakuna.
Farao alilenga kuua wanaume kwa sababu alijua wanaume mnazo nguvu zaidi kuliko wanawake.
Farao alikuwa anataka kumuua mwanamume kwa sababu alifahamu mwanamume ana ndoto. Lakini alisahau mtu ambaye ndiye ana maisha ile ndoto. Kuna mzalishaji wa wenye ndoto, alimsahau. Ndio maana mzalishaji aliweza kupambana na kuhakikisha afi mwenye ndoto.
Tukirudi katika hii mada yetu sasa, hii nguvu Muunganiko wa mwanamke na ardhi.
Muunganiko. Sasa ndio nataka nifanye uchambuzi.
Sasa twende kwenye huo uchambuzi tufahamu.
Leo nimejipanga vizuri.
Na kuona una kadayari kabisa.
Na kadayari kabisa. Unafahamu nilikuwa nachambua naitafuta kiundani neno mwanamke na ardhi. Neno woman na man. Lakini Kiingereza kuna kitu kinaitwa womb ambao ndio tumbo la mama. Man limetokana na neno la Kiebrania lenye maana ya ishi. Ishi kwa Kiebro. Yaani ishi. Na woman ina neno ish, isha. Yaani woman amebeba, kuna combination ya vitu viwili. Ish, isha. Lakini man ana ishi. Woman ni combination ya ish na isha. Lakini man ana ishi. Hiyo ni Kiebrania. Ndio maana kuna womb. Womb tunasema womb of man. Sawa? Wataalamu wanasema neno womb maana yake ni weakness of man. Ndio neno womb. Weakness of man. Mwanamke ana kitu kinachoitwa womb ambacho lile tumbo sasa ndilo Mungu analoliweka. Tumbo, kitu ambacho kimempa mwanamke value kubwa duniani ni womb. Naomba niingie kindani leo kwa sababu naongea na wewe mwenye womb vizuri na wananisikiza wengine, na nataka niwaambie kwa nini Mungu anakosa amani pale ambapo mwanamke hana amani. Kwa nini mwanamume anaadhibiwa anapomwadhibu mwanamke? Kuna mateso tunayapata kisaikolojia na kimaisha kabisa pale ambapo tunapotengeneza uadui na mwanamke. Kutengeneza neno womb, Mungu alichokiweka pale, kuna kitu cha kipekee mle ndani. Ile inaitwa na wataalamu wanaita miracle womb. Yaani ni tumbo la muujiza. Sio tumbo la kula ugali. Womb ambao ni tumbo la uzazi ni kiwanda cha Mungu ambacho Mungu anashuka na kufanya mambo yake. Anaendeleza uumbaji wake ndani ya kiwanja cha mwanamke kinachoitwa tumbo la uzazi. Maana mara ya kwanza alifanya hicho kitu kutumia tumbo la ardhi. Alichukua udongo akaufinyanga, akamtengeneza mwanaume. Sasa hivi Mungu hatumii tena tumbo la ardhi. Ardhi ameipa kazi nyingine, anaitumia tumbo la mwanamke kama kiwanda. Kugombana na mwanamke, kumtibua mwanamke ni kutaka kuharibu kiwanda cha Mungu ndani. Na
Waambie wanaume, waambie.
ndio maana mwanamke analindwa na Mungu, ila mwanaume analindwa na mwanamke.
Kwa yule anayeoa. Ndio maana Biblia inasema
Biblia inasema nimeumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanaume. Yaani Mungu hatulindi sisi, hatuna ulinzi wa kimungu. Wanaume hatuna ulinzi wa kimungu, tunalindwa na mwanamke, ila mwanamke analindwa na Mungu. Kwa nini Mungu alindwa? Biblia inasema kulindwa na Mungu ina maana analindwa na ofisi ya kiungu. Tunapozungumzia ofisi ya kiungu leo ni kama tunavyosema president office. Kuna hao wanaitwa TISI, sawa? Watu usalama wa taifa ni tofauti na jeshi la polisi. Tuko pamoja? Wale TISI ni watu ambao ni president office, wale ni ofisi ya rais. Umenielewa? Wale ndio walinzi wale, unaweza kuonaga hawavagi uniform, wako pembeni wale. Wale wanakutoa pua, wale ni ofisi ya rais. Wale ndio wanalinda. Kwa hiyo mwanamke analindwa na ofisi ya kiungu. Fikiria wale ambao ni makonki wanaomlinda mzee wa siku ndio wanaomlinda mwanamke. Kwa sababu ni kiwanda cha Mungu. Ndio maana Abimeleki alipomkamata yule Sara ili alale naye usiku, Biblia inasema Mungu alishuka na akamwambia nitakuua.
Kama utalala na huyu mtu. Akasema wewe unajua my heart is in, unaona integrity yangu, uadilifu wangu, sijamgusa. Akasema najua hujamgusa, ila haraka mrudishe, usipofanya na uwa taifa. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mwanamke kuna taifa. Kuna kitu kwenye Biblia ukisoma vizuri, anasema kwenye tumbo la Rebeka, akasema kuna nini Mungu, mbona kuna hiki? Anasema kuna mataifa mawili yanagombana.
Yanapigana.
Yaani unapoliona taifa la Tanzania linabebwa na mwanamke. Mwanamke ana taifa. Kwa hiyo Mungu anapotaka kulitengeneza taifa anamhitaji mwanamke. Kwa hiyo kumpiga mwanamke au kumharibu mwanamke, unagombana na unatengeneza vita visivyoisha na Mungu.
Je, unahisi wanaume wanalitambua hili?
Ndio maana tuko hapa makavu haya. Ili waelewe kwamba isee, kumbe ndio maana kuna shida. Kuna shida kwa sababu Mungu anachokiangalia anaona kwamba ni kiwanda hiki, kuna kitu ambacho anafanya. Unielewa? Kwa hiyo kuna wakati Mungu ana wakati Adam, ukisoma Mwanzo ile 3 nafikiri 20, akamwita mke wake Eva. Eva limetokana na neno la Kiebrania linaitwa Chava. Neno Chava Kiebro manake life giver. Life what? Giver. Mwanamke ndio mtoa maisha. Eva. Eve, life giver. Kwa hiyo ndani ya mwanamke, mwanamke ndio mtoa maisha. Ndio maana yule anaitwa mama wa mataifa. Ni kama vile mbegu, unapoichukua ile mbegu ya mahindi unavyoiweka namna ile, unaitubiria ardhi, ardhi ndio inatoa, ina uwezo wa kutengeneza ile ikawa na maisha. Unakuta hiyo inakuwa namna hiyo. Ndani ya mwanamke, mwanamke ni life giver. Mwanamke ndio mtoa maisha. Yaani unapokaa na mwanamke kuna usalama. Ndio inaitwa Chava kwa Kiebro. Kwa lugha ya kawaida alimuita Eva, manake Chava, manake life giver. Unapokaa na mwanaume, mwanamume na mwanamke wanapolala hivi pamoja, wamekaa namna hii, kuna mtu anayesababisha maisha yawepo ndani ya mwenzake. Ndio maana ukiangalia vizuri, nataka niende deep kidogo, ukiangalia vizuri, Mungu anamwambia Adam, utakufa, utakufa, utakufa na mavumbini utarudi. Lakini mwanamke hajawahi kutamkiwa kifo na Mungu. Ili mwanamume aishi, anamhitaji mwanamke. Hakuna amani, yani hakuna maisha kwa mwanaume nje ya mwanamke. Yaani usalama wangu mimi leo naipiga kabwebwe hapa kama mwanaume, namhitaji mwanamke. Kwa sababu mwanamke anaitwa ni life giver, Eva, au kwa Kiebrania tunaita Chava. Sasa unaweza ukaikuta kuna wanawake, wanaume ambao tunakutwa tunalala chini, hatuna mablanketi, hatuna chochote, alafu unampata tu demu tu wa kawaida mkali hivi, unakaa naye, hakupi pesa, ule uwepo wake tu wa kuwa nawe karibu, unajikuta unaanza kumeki pesa hapa na pale, milango inafunguka, oh, Mungu amenitokea. Hajakutokea. Una mtu anaitwa life giver.
Sorry.
Umbea huu sasa.
Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Yeah. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion. Grace zoa zoa so. Jipatie Bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mi naitwa Linux Sandon Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Yaani unaweza kumkuta mwanamume kachoka kabisa, afu kumkuta mwanamke hafanyi kazi wa kawaida tu, lakini kile kitendo cha yule mwanamke kumkubalia yule mwanaume aingie maishani mwake ni life giver. Unaweza kumkuta yule mwanamume
Kwa sababu ameleta amani ndani ya moyo wa mtu.
ameleta maisha.
Amani ni maisha.
Kwa hiyo utakuta huyu jamaa anaanza kujikuta, bana nimepigiwa simu sehemu kuna biashara, kupigiwa simu, mbona ulikuta umechoka? Mwanamke ni life giver. Mwanamke anaweza akakaa sehemu, ndio maana akiachwa mwanamke huwezi kuona anataabika. Ni life giver. Kazi yake ni kuwakumbatia wale watoto na kuwapa maisha. Hajawahi kushindwa kusomesha, hajawahi kukaa njaa, kwa sababu ana uwezo. Unajua wakati mwingine tunaweza tukaona huyu mwanamke ni wa kawaida kwa sababu hafanyi kazi, lakini mwanamke ana contribution kubwa sana katika maisha ya mwanaume. Kwa nini? Unapokaa na mwanamke, wakati mwingine unajikuta unavuta uwepo fulani hivi wa kiungu kutembea na wewe.
Kwa hiyo mwanamke huyu naweza nikasema kwamba ni mbegu ndani ya mwanaume.
Hilo hilo hilo.
Kwa hiyo mwanaume anatakiwa kuendelea kuiboresha ile mbegu ambayo imepandwa ndani yake, si ndio? Ili iendelee kuzaa. Kwa hiyo mbona hasa wengine wanaiacha
Wanaiacha kwa sababu ya Mwanzo 3:15. Mungu akasema ameweka uadui, anasema kuna uadui kati ya nyoka na nani?
na mwanamke?
Na mwanamke na uzao wake. Sasa kwa Kiebrania neno uadui imeitwa Eva. Eva ina maana hate, yani kuchukiwa au war au vita. Ndani ya tumbo la mwanamke kuna Eva, kuna vita, anachukiwa bila sababu. Unaweza kujikuta kuna watu hawapendi kuona mwanamke mmoja fulani ameingia kwenye ukoo fulani. Unajikuta unachukiwa na mawifi Tina from nowhere. Kwa nini? Kwa sababu kuna uadui mkubwa upo kati ya mwanamke. Shetani hana uadui na jinsia ya kike, ana uadui na tumbo la mwanamke. Kwa nini? Ndani ya tumbo la mwanamke kuna taifa, kuna kiongozi, kuna maraisi, kuna wabunge, kuna machifu.
Kuna maraisi, kuna wabunge, kuna machifu.
Yaani kuna watu ambao wako mle ndani wanatoka. Huyu mwanamke anatakiwa kuwa more protected. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu anatakiwa kuwa zaidi ya hiyo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu anahitaji fulani. Yaani hata mwenyewe mwanamke inabidi ujidiscipline. Hebu nisome, nataka nisome kitu kimoja hivi. Nataka nikwambie Zaburi 58 mstari wa 3. Biblia inasema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Unafahamu mwanamke yoyote muongo analiendesha tumbo lake, yani kizazi kile kinachoibuka ni cha uongo.
Kuwa ni cha uongo.
Ndio maana huyu jamaa inaonekana kuna watu walikuwa waongo tangu tumboni. Kuna connection kubwa kati ya tabia ya mama na tabia ya mtoto aliye ndani.
Sasa tukirudi huku ambapo tunaangazia sasa katika swala la ndoa, umeangazia swala lazima la tabia za mama na mtoto, lakini sasa turudi sasa kwa mwanaume ambaye ameoa hii mbegu na kuileta ndani. Unahisi kwamba 90% ya wanaume wanajitambua kwamba wameoa mbegu na hiyo mbegu inahitaji kurutubishwa ili iweze kuzaa matunda zaidi ndani ya nyumba zao?
Masomo kama haya serious Tina hayafundishwi makanisani, hayafundishwi kwenye vipindi vya kitchen party sijui wapi, na hawafundishi. Yaani hawajaelewa bado, yaani walimu hawafundishi ukweli kwamba hichi Huyu mwanamke unayembeba huyu ni life giver. Huyu mwanamke unapomletea matatizo ndio maana nyumba ya isiyokuwa na amani ya mke na mume, pesa hazipo, uchumi unaporomoka. Yaani ukigombana tu, ugomvi kati ya mke na mume tu unaweza ukaharibu uchumi wote wa kifamilia. Uchumi wa nyumba unakuwa stable pale ambapo mwanamke anakuwa na amani. I'm telling you. Yaani ukitaka kuona vitu vinayumba, mwanamke ayumbe. Daudi alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa anatumika sana, lakini mwanamke alivyomtibua, Biblia inasema hakuweza asubuhi kwenda vitani. Kwa nini? Akajikuta ameharibika, afa amejikuta amekaa wapi? Kwenye dari, amekaa kule juu kwenye gorofa lake, ghafla akajikuta amemkuta mke wa mtu akambeba. Yaani mwanamke anapotoka kwenye hatima, kwenye eneo yake, future ya mwanamume inapotea. Yaani nataka niongee na watu kwa kibibilia, hata kimaisha ya kawaida, mwanamke ndio holder, mwanamke ndio key holder wa destiny ya mwanaume.
Ufunguo wa mwanaume
Hatuna ujanja. Ndio maana wataalamu wanasema mke wako akikushindwa kamwambie mama yako. Wataalamu wanasema only ninja can stop ninja. Ni ninja peke yake anaweza kumstopisha ninja mwenzake. Huwezi ukaenda kumwambia baba yako kwa ajili ya issue ya mke wako. Never, hauwezi. Kwa sababu baba yako mwenyewe ana mapito anayopitia kwa mama yako. Kwa hiyo inabidi mtu anaweza kukusaidia huyu mwanamke mwenzako ni mama tu.
wa kuweza kumkalisha chini.
Ndio anaujua, kwa sababu ni maninja, naye mama anafahamu, anaujua huo ninja.
Lakini asilimia kubwa ya wanaume huwa hawafundishi jinsi ya kukaa na mwanamke na kutambua ile thamani ya mwanamke,
Hatufundishwi kwa sababu tumekosa. Na tungefundishwa tungekuwa na hela kinoma. Kwa sababu maandiko yanasema apataye mke apata na nini?
kitu chema, naye apata kibali kutoka kwa Bwana.
Umeona? Kwa hiyo unaweza ukawa una huduma nzuri, unaweza ukawa na kila kitu, unaweza ukawa na mavyombo, unaweza ukawa na kila kitu, lakini kuhusiana na kibali unahitaji kwenda polisi kuchukua.
Unatakiwa kuwapata mke uwe na kibali,
Sasa polisi ndio anakuambia bwana, pamoja una kanisa, lakini huwezi ukafanya mkutano hapa bila kibali. Kwa hiyo kumbe mwanamke ndio mwenye kibali cha wewe kufanikiwa, kukubalika, kuinuka, kuheshimika.
kufanikiwa,
Mwanamke ana kitu fulani special, ndio maana Biblia inasema kibali. Leo hii unaweza kwa sababu una kanisa au kwa sababu una msikiti, unasema mimi naenda kufanya muhadhara pale, mimi naenda kufanya mkutano pale, na utafungwa kwa sababu unahitaji kwenda polisi kupewa kibali.
kuchukua kibali,
Kwa nini? Yule anayekupa kibali anaambatanisha na nini? Ulinzi. Sema ulinzi.
ulinzi
Sasa kwa hiyo mwanamke ana kibali na ulinzi juu ya kile kibali.
kwa juu ya yule ambaye ni dhaifu.
Anakulinda. Yaani mwanamke ni mlinzi, anakupa kibali alafu anakulinda.
Maana kama mimi sina nguvu, nawezaje kukulinda wewe?
Ni ngumu.
Kwa mimi na nguvu.
Ukiona mwanaume anakubalika na zaidi ya watu 1000, 2000, usimtukane mwanamke yule kwa sababu unaweza kuona ni dhaifu. Aliyesababisha huyu mwanamke akubalike ni yule mwanamke. Na huyu mwanamke anaweza kusababisha waliomkubali mwanaume wakamkataa.
Wakamkataa.
Kwa nini? Kwa sababu mwanamke hata kama hapewi nafasi kuongea makanisani, yuko anawekwa nyuma, anadharauliwa kwa sababu haeleweki, lakini yule ndiye ameweka ulinzi. Tumekuta kuna watumishi wangapi, kuna viongozi wangapi wa serikali wamepata skendo katika nchi za uzinifu, lakini wake zao wakainuka wakakava na ishu ikapita skendo. Ina maana mwanamke ana ulinzi, ila mwanamke akiamua kuchomoka namna hii tutakuwa uchi. Ndio maana unapomwangalia mwanamke ni wa kawaida sana, lakini anasema mme wangu mimi hajakojoa jana, na kati mama anajua mme wake ni kikojozi, ana uwezo wa kulinda. Mtoto wake ni jambazi, mtoto wake ni jambazi, anaenda polisi anasema OCD, tafadhali muache mwanangu, hajaiba mwanangu, hana rekodi ya kuiba, na anajua kwa sababu mwanamke huwa anatembea na nini?
Heshima ya mume wake.
Na ulinzi. Acha tu usizungumzie kibali, mwanamke ana uwezo wa kuingia sehemu na kufanya vitu ambavyo hujawahi kufanya, kama Esther. Esther akasema nyinyi mniombee tu, mimi naingia, kwa sababu alifahamu ndani yake ana favor. Watu walisema, oh, unajua mpaka kuwekee nini akunyoshe fimbo ndo uingie. Mwanamke hataki kuonyeshewa fimbo, ana favor automatically, ndio maana aliweza kuingia. Kuna maeneo ambayo mwanamke anaweza kapenya, mwanaume hawezi kupenya.
Haya yote ni mahusiano rafiki, ni mahusiano. Tunaendelea kumchambua mwanamke na ardhi, na tumefundishwa mengi zaidi, na unaweza pia ukawa umepata maana ya hiyo muunganiko kati ya mwanamke na ardhi, umepata maana halisi. Lakini sasa mimi natamani wakati tunaelekea elekea ukingoni, Sylvester au Dr. Love, kwamba kwa nini asilimia kubwa au asilimia chache ya wanaume bado hawajatambua mchango wa mwanamke katika ndoa?
Moja ni inaweza kawa ni nyingi tu, ni kwa sababu kumfahamu mwanamke kunahitaji mafundisho ya ndani sana, umenielewa? Unafahamu mwanaume ana ndoto ila hana position ya kuikuza ndoto yake, umenielewa? Mwanamke hana ndoto, mwanamke ana kitu kinachoitwa vision. Mwanamke ana maono. Kuna utofauti kati ya maono na ndoto. Ndoto ni kitu kinachoishi katika ufahamu wa mtu, lakini maono ni kitu ambacho kimeandikwa, kimewekwa mezani ili watu wakisome, wakifuatilie. Kwa hiyo Mungu anaangalia, anasema sasa subiri, nimchukue huyu mwanamke mwenye maono na huyu mwenye ndoto. Huyu mwenye ndoto anatakiwa aitransfer ndoto yake ije kuwa maono, lakini maono huwezi kuitransfer kuwa ndoto, bali maono unaitransfer kuwa planning. Yaani kinaenda kwenye mipango sasa, mikakati. Tuko pamoja? Kwa hiyo kazi ya mwanaume ni kuielezea ndoto yake kwa mwanamke, alafu mwanamke ndiye anaiweka kwa maono, alafu anaiweka katika mikakati. Ndio maana huwa niliongea siku moja nikasema hakuna mwanamume mwenye ndoa duniani. Ndoa ni ya mwanamke. Na ndio maana wanaume sisi tuna wazo la ndoa, will you marry me? Lakini mwanamke neno yake yes or no ndio inaweza ikajenga ndoa au ikavunja. Na ndio maana Mungu akasema hivi, mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake. Ina maana nyumba ambayo ni ndoa sasa, home, inatengenezwa na mwanamke. Yaani unapozungumzia ndoa ni kitu kikubwa sana, hakishikwi na mwanaume, kinashikwa na mwanamke. Kwa hiyo wewe mwanaume na wewe mama mwenye mtoto wa kiume, kuna vitu vingine ambavyo unahitaji kumfundisha mtoto wako wa kiume kuvielewa, kwamba si kila mwanamke anayemuona ni mke. Narudia tena, mama anatakiwa kumwambia mtoto wake na kumfundisha ya kwamba si kila mwanamke anayemuona ni mke. Kwa nini? Maana Mungu anasema hivi, kuna kitu Mungu anachokisema, anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona, si ndio? Sasa apataye mke apata kitu chema, sio mtu mwema.
Chema
Mke sio mtu, mke ni kitu kinachoishi ndani ya ufahamu wa mwanamke.
ni kitu chema.
Sio kila mwanamke ana kitu kinachoitwa mke. Umenielewa?
Atamjuaje sasa huyu kijana anayetaka kuwa kwamba huyu ndio mke mwema?
Hii shughuli, hiyo swali ni gumu na siwezi kulijibu leo. Acha apambane na hali yake, kwa sababu bado tunatakiwa kuendelea kujifunza. Kwa sababu unajua mtu anamchukulia mwanamke ni kitu cha kawaida, lakini mwanamke hakutengenezwa kama mwanaume. Mwanamke Mungu alimbuild, alimjenga.
Alimuumba kwa udongo,
No. We.
alichukua kwenye
Kuna vitu vitatu. Kuna creation, sawa? Alicreate Mungu akaumba dunia kwa tamko. Alimake, alitengeneza, akachukua tope akamtengeneza nani?
Adam.
Mwanaume. Alibuild, alijenga mwanamke. Mwanamke ametoka kwenye mfupa wa mwanaume. Mfupa hauwezi ukakamatiwa na udongo, ni cement. Mwanamke ni stronger kuliko mwanaume. Mwanamke ni stronger kuliko shetani. Yaani unaishi na kiumbe ambacho ni hatari kuliko unavyodhania. Ndio maana Mungu akasema wewe mwanamke utagombana na shetani. Hakuna ugomvi kati ya mwanaume na shetani. Paka mwanamke anagombana na shetani, automatically Mungu amegundua mwanamke ana nguvu kuliko shetani. Yaani unapokaa na mwanamke ni mbabe wa shetani, ni mbabe wa mwanaume. Kwa hiyo ukimprovoke mwanamke akaamua kukushughulikia, Elia alikimbia.
Kwa Jezebel. Nakupa ushahidi. Mkata watu meno na kila kitu, Samson alipotea kwa Delila. Tuko pamoja? Yaani kuna watu ukianza kupata wanawake tu wa kawaida ambao walikuwa hawaonekani wa kawaida. Ibrahim aliomba msamaha kwa Sara. Wakati Sara aliposema enough is enough, huyu mtoto, huyu binti ana nia jeuri, ondoka, sitaki kumwona huyu mtoto, ijapokuwa ni damu yako, simtaki. Alipoenda kwa Mungu akasema, angalia ni damu yangu mzee, naomba ibaki. Mungu akamwambia kamuumbie, kamsikilize mkeo. Ina maana mwanamke akisemaga no, mbingu inafunga vitabu, kuzimu inafunga vitabu, na shetani huwa anajitahidi kukaa pembeni kutafuta staili za mapigo. Kuwa makini kucheza na mwanamke.
Bado lakini nilikuwa
Twende tu, twende tu, twende.
hapana, nipiga madongo na nipiga madongo kwamba haya bwana. Lakini mimi natamani kujua hapa kwamba kuna kijana anataka kuoa, si ndio? Kuna kijana anataka kuoa na yuko na mtu alafu bado hamuelewi elewi. Hebu mpe kwanza vidalili vya yule mke mwema, nani awezaye kumwoa?
Kitu cha kwanza, dalili ya kwanza kabisa ukitaka kujua mke mwema, namba moja, mwanamke anapokuja tu maishani mwako tu hata kabla hujaoa, connections zinaanza kufunguka zenyewe. The right woman huwa anakujaga na maconnection yake. Wakati Isaka alipokutana na Rebeka, baba mkwe alikimbia na kuchukua. Alikuwa na kazi, akaajiriwa na kazi. Alikuwa bado hajatoa hata posa, lakini ma connection ilikuwa tayari. Mwangalie tu Musa alipokutana na binti Yethro, milango ilifunguka. Kuna vitu vilifanyika. Yaani kuna dalili mmoja wapo ya mwanamke kwamba huyu mwanamke ni sahihi, anafunguaga milango automatically bila uhitaji mtu yoyote.
Vibale.
Kibali na hapo hujalipa mahali. Usicheze na mtu ambaye anakufungulia njia namna hii. Lakini hatua ya pili, mwanamke ambaye kabisa unajua huyu ni sahihi, kwanza anakuconnect na Mungu kabla chochote kile. Unaona wito wa Musa ni kwa sababu yule mwanamke aliamua kumapproach, aliweza kumsemea vizuri, aliweza kumpamba kwa baba vizuri, kwa akajikuta kibali kinafunguka na Mungu anasema naye. Yaani ukitaka kuona wito wote wa kimungu, hata wito wote wa kiongozi, ni mwanamke uliye naye, anaongea nawe vizuri. Na nataka nikwambie, na kuna vitu vingine, kuna dalili zingine ambazo ukitaka kujua kabisa kwamba huyu mwanamke huyu ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa, au tunaita the soulmate. Kwanza, nafsi ya mwanaume huwa inamwamini, inamtrust. Yaani ukijikuta unatamani uwekeze kwa yule mwanamume, kwa yule mwanamke, ekeza. Kuna vitu vinakujaga automatically. Yaani kuna hazina ndani ya mwanamke.
Kwa hiyo kama akiona na mashaka mashaka, wasiwasi,
Kama ana mashaka lazima akae pembeni kidogo, atafute watu wataalamu waweze kumueleza. Yaani mwanamke sahihi nani? Yaani kuna kibali, alafu sifa unaweza anakuzungumzia vipi kwa watu, anakuelezea vipi kwa watu. Huyo ndo mwanamke sahihi. Na wakati mwingine mwanamke mwenye kibali na ambao unajua huyu ni mke mwenyewe, hautawaza nitamuoa namna gani. Jamii itaamka kumsupport. Ndani ya mwanamke unayemuona leo mmekaa vichochoroni wawili kwenye baa au mmekaa wawili mnaongea, ana jeshi kubwa likiamua kukulipia mali itakulipia. Kuna wanaume wameolewa, nataka nikwambie, sasa wanalipa mali, si wanaoa. Kuna wanaume wamejikuta wameingia katika ndoa kwa sababu ya nguvu ya mwanamke aliye naye yupo. Kwa hiyo
na let's say kwamba mtu tayari yuko kazini, ndo anakutana na mtu na huyo yukoje? Tayari yuko kazini au yuko kwenye biashara zake na ana maisha yake tayari, ndo anataka kuoa.
kitu cha kwanza amani inaamua ndani. Amani, unajikuta amani, kuna mtoto anacheza ndani, kuna furaha. Unajua mke mwema anakunyima usingizi, umfikirii mara mbili. Kuna wanawake wanaweza kuwa wanapita katika maisha yako, lakini kuna mke ambaye ana kitu. Alafu ni watu ambao hawaishi for sex, wanaishi for future. Mke hana uwekezaji kitandani, ana uwekezaji kwenye akili. Narudia tena, mke hana uwekezaji mkubwa kitandani, ana uwekezaji kwenye akili.
Usipambane na wale wanakata sana viuno, wamevaa shanga na nini na nini kama waganga kienyeji. Kuna mwanamke yuko vizuri, akiongea tu na wewe anakupa idea, anakufungulia dunia kwa mara ya pili. Huyo ndio mke.
Mtazamaji wa Top Plus TV, muda umetukimbia, muda unayoyoma. Tunatamani kuendelea kujifunza mengi zaidi.
Ila kuna mwendelezo, tunaendelea. Ili somo ni refu. Hii leo ilikuwa ni kama introduction tu. Kwa hiyo tutaendelea. Kwa wewe hakikisha kabisa unapambana kufuatilia ili somo vizuri. Na usiwe na haraka kufunga, kuoa au kupeleka posa mpaka ili somo liishe.
Dr. Love ndo amesema hivyo. Mimi nataka tu nikwambie kwamba kila anayependa mafundisho utafuta maarifa zaidi kwenye maisha yake.
Amen.
Kwa hiyo penda kufundishwa, penda kujifunza na penda kusoma vitabu. Lakini kipindi hiki kiko mahususi kabisa, si kwa lengo la kutenganisha ndoa au kutenganisha mahusiano au kutenganisha jambo lolote. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaweka na kuwa pamoja, yani unit. Kama mlikuwa huko mwanzo mmetoka katika njia tofauti na labda ulikuwa muamini mwenzio na unaona kwamba labda vile sio sahihi, unaweza kuanza kumtazama kwa jicho la tatu na kuona kwamba kuna hazina iko kubwa ndani ya mwingine na kuna upendo mwingine wa tofauti kwa mwingine. Kwa hiyo ni mwanamke kugeuka kumwangalia mwenzio na mwanaume kugeuka na kumwangalia mwenzio ili mtengeneze zile baraka ambazo Mungu ameziahidi katika maisha yenu. Mmeambiwa kwamba hapa ndoa yote ile isiyokuwa na amani ina maana kwamba hata baraka pia mmezikimbiza. Rudisha ndoa yako kuwa na amani na mambo mengine yaweze kufunguka katika nyumba zenu. Neno la mwisho la kumwambia mtazamaji wetu tuweze kuaga na kutoka ndani ya studio.
Neno la mwisho ni kwamba usiwe na haraka sana kuwa na mtu unayemtaka, bali jaribu kutulia, kuishi kwa kitu unachokitaka.
Anaitwa Dr. Love au Sylvester Paul, kwa namba zake za simu
0717 45 35 15.
unaweza karudia.
0717 45 35 15.
Kikubwa zaidi usiku wa leo, kama nyinyi ni wanandoa na mlikuwa mmechuniana, naomba tu kitu kimoja, mnapoenda kulala msinyimane. Msinyimane. Ni haki yake, aliitolea mahali na mambo mengine lazima yafuate. Na wewe hukwenda hapo kwa ajili ya kula ubwabwa, pilau na kufua nguo, ulienda hapo kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo mpe haki yake, na wewe mme pokea haki yako kutoka kwa mkeo kama kawaida. Mimi naitwa Tina Mtua, nikutakie usiku mwema na utazamaji wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa Top Plus TV.
Naitwa Dr. Godrav Jafet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.